Allah akamweleza Musa, umefanya kazi gani? Asa mimi nimechukua mbegu, naona mwaka wenye kuja nitapanda tena. Sasa nimeona kulisalia vijiti ambavyo vitanisumbua sumbua, nimeona afadhali vichome moto ili baadaye nipande mbegu, ndo ninayo shida. Hebu umechukua nini? Mbegu. Sasa mimi Allah nachukua mbegu yenye kuwa na faida ndo naiweka peponi, na ni vijiti ambavyo havina faida na vichoma katika moto jahannam, kama ulivyofanyiza wewe Musa. Vijiti uliona havina faida yoyote kwako wewe, na mimi kuna wanadamu sina nao faida, sina nao faida, ijapokuwa wamezalika katika dunia ni sababu tu ile mbegu ipatikane, na mimi nachukua mbegu naiweka peponi, kama wewe ulivyochukua vile vijiti, baada ya kupanda kukatoka vijiti, ukachoma tu ile mbegu, ukachukua vijiti ukachoma. Ni vivyo hivyo mimi kuna binadamu hawana faida kwangu, nitawachoma katika moto wa jahannam. Sallu ala rasulillah. Tumuogope Mwenyezi Mungu. Wama qadarullah haqa qadrihi wal ardu jami'an qabdatu yawm al qiyama was samawati matwiyat bi yaminihi subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Wa nafika fi sur fasaika man fi samawati wa man fi al ard illa man shaa Allah. Siku ipo wanafika fi sur, siku ipo ambayo itapulizwa katika paragumu. Baada ya Israfil kupuliza katika paragumu, viumbe wote walioko juu ya mbingu, malaika walioko ardhini, binadamu, majini, ndege, wadudu, wanyama, kila kitu kitakufa kwa paragumu, illa man sha Allah. Istithna iko hapo, kuna viumbe hawatakufa kwa ile paragumu itapigwa siku hiyo, viumbe wote watakufa isipokuwa viumbe namna nne au namna tano hawatakufa. Wa kwanza hatakufa kwa paragumu ni Jibrilu alayhi salam, Mikail alayhi salam, Israfil alayhi salam, Malakul Maut pamoja na malaika. Siku hiyo itakuwa malaika thamania, malaika wanane wenye kubeba arsha rabbik, arshi ya Mwenyezi Mungu, watakuwa malaika wanane na wao hawatakufa kwa ile paragumu itapigwa. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwita malakal maut, man baqiya min khalqi, unifahamishe wanani wenye kusalia. Malakal maut atamweleza lam yabqa illa Jibrilu wa Mikailu wa Israfilu wa hamalat al-arsh, wenye kusalia ni Jibrilu. Allah atamweleza malakal maut, chukua roho ya Jibrilu. Atachukua roho ya Jibrilu, atachukua roho ya Mikail, atachukua roho ya Israfil, atachukua roho ya malaika wenye kubeba arshi ya Mwenyezi Mungu, wote wanane atachukua roho yao, atabaki peke yake malakul maut. Mwenyezi Mungu atamuuliza man baqiya, nani? Asema lam yabqa illa abduka dhalilu baina yadayk, hakuna mwenye kusalia sasa ila ni mja wako mdhalili, anasubiri amri yako iko mbele yako Mwenyezi Mungu. Ni mimi peke yangu ndo nasalia, hakuna kiumbe mwingine. Atamweleza mimi nimetangulia kusema kullu nafsi dhaikatul maut, hakuna kullu man alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Nilisema hakuna kitu kitasalia, na wewe haraka chukua roho yako mwenyewe. Wewe mwenyewe chukua roho yako. Atakwenda baina ya arshi ya Mwenyezi Mungu, atachukua roho yake. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza siku hiyo ule malakul maut Israil atakapochukua roho yake, wangelikuwepo viumbe wote wangelikufa, kiasi ulimwengu wote utatikisika, ulimwengu utatikisika, lakini atasalia ni peke yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati huo anachukua roho yake, atasema biizzatika wa jalalika law kuntu a'lamu anna sakarata almaut shadidatu hakadha la talabtu minka ya Rabb an tuafiani min qabd arwahi alibad. E Mwenyezi Mungu, kiasi najihisi machungu ya kufa, kama ndo nilikuwa najua habari hizi tangu zamani, ningelikuomba Mwenyezi Mungu usinipe kazi ya kuchukua roho ya wanadamu. Kumbe ndo kiasi walikuwa wakijihisi hii.
Nilifikiri ni masahari, mimi najihisi leo wallahi ningelikuwa najua habari hizi, uchungu huu, ningelikuomba tangu mbele Mwenyezi Mungu usinipe hii kazi, nipe kazi nyingine kama kazi ambayo malaika wengine wanayo, ningelikuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fayamut malak almaut, atakufa, dunia itabaki bure miaka 40,000 haina kitu. Wayasalunaka anil jibal faqul yansifuha rabbi nasfa fayadharuha qa'an safsafa la tara fiha iwajan wala amata. Allah anatueleza kwamba wanakuuliza mtume habari ya milima, eleza milima itakuwa haitakuwepo. Allah atatuma upepo utatokea mashariki, upepo huo hautaacha ukuta, hautaacha mti, mlima, kitu chochote. Ardhi itakuwa sawa sawa, hakuna mahala pa mdidimiko wala pa mwinuko. Kisha ataamrisha maji ishuke katika mbingu, maji itakuja katika mbingu na maji itatoka ardhini, maji itajaa miaka 40,000 nyingine. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataamrisha maji iondolewe. Baada ya kisha kuondolewa, ardhi itabaki bure miaka 40,000 nyingine. Kisha Mwenyezi Mungu atanadi, ya dunia aina ashjaruk, aina ahjaruk, aina alqusur wa aina abna'u almuluk walmuluk, aina alladhina ashu fi khairi wa abadu ghairi, liman almulk alyawm, lillahi alwahid alqahar. Siku hiyo atapiga kelele Mwenyezi Mungu, hakuna kitu chochote. Atapiga kelele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atauliza dunia, majabari wako wapi waliishi katika dunia? Wafalme wako wapi waliishi katika dunia? Wako wapi niliwapa maisha mazuri wakaabudu vitu vingine badala kuniabudu mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ufalme wa leo ni wa nani? Nani mfalme wa leo? Nani mfalme wa leo? Hakuna yoyote atamjibia Mwenyezi Mungu, yeye peke yake atajibia kwamba lillahi alwahidul qahar, mimi peke yangu ndio Allah mwenye kuwa na uwezo wa kila kitu. Majabari watakuwa hawako, wafalme watakuwa hawapo, wasultani watakuwa hawapo, waraisi watakuwa hawapo, maraisi watakuwa hawapo, mawaziri watakuwa hawapo, mashekhe watakuwa hawapo, mawali watakuwa hawapo, mahaji watakuwa hawapo, matajiri watakuwa hawapo. Atasalia peke yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ufalme uko wapi mpaka tumsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na hali tutarudi kwa Mwenyezi Mungu, tukitaka tusipotaka tutarudi kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akinadi ya kwamba kullu man alaiha fan, kullu man alaiha fan, kila kitu kitakwisha, kila kitu kitakwisha, tabaki mimi peke yangu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ujabari uko wapi mpaka tumsahau Mwenyezi Mungu? Neema ndogo ambayo tunapewa na Mwenyezi Mungu zinatusababisha tumkufuru Mwenyezi Mungu, tumsahau Mwenyezi Mungu. Na kesho tutakwenda kwa nani? Kesho tutakwenda kwa nani tukisha kumsahau Mwenyezi Mungu? Hizi hanasa za dunia zinatusababisha tumwabudu Mwenyezi Mungu, tunakuwa ni majabari, kufanyiza ufisadi, kufanyiza maasi usiku na mchana, tunamsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutamweleza nini Mwenyezi Mungu ya kwamba hatukufikiwa, hatukujiliwa na watu wa kututahadharisha adhabu ya Mwenyezi Mungu, na hali tunaendelea usiku na mchana kumsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akitueleza kwamba la yatiyanna ala nas, la yatiyanna ala nas yuhibbuna fi khamsa wa yansawna khamsa. Zama ipo itakuja, watu watapenda mambo matano na watasahau mambo matano. Jambo la kwanza, yuhibbuna dunya wa yansawna al-akhirah, viumbe watapenda dunia hii na watasahau akhira. Jambo la pili, yuhibbuna al-makhluq wa yansawna al-khaliq, viumbe watawapenda viumbe wenzao, watamsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Jambo la tatu, yuhibbuna alkhusar wa yansawna alqubur, viumbe watapenda manyumba yao na watasahau makaburi yao. Jambo la nne, yuhibbuna almala wa yansawna alhisab, watapenda mali zao na watasahau siku Mwenyezi Mungu atawauliza kwa mali yao. Jambo la tano, yuhibbuna dhunuba wa yansawna tauba, wanadamu watapenda madhambi usiku na mchana, watasahau mlango wa kutaka toba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sallu ala rasulillah. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya kuwa ulimwengu utabaki bure, atasalia peke yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala miaka 40,000 tena. Kisha Mwenyezi Mungu atafanyiza hai wale viumbe wa mwisho waliokufa, nao ni Jibril, Mikail, Israfil, Malak al-Maut na wale viumbe wenye kubeba arshi ya Mwenyezi Mungu, atawafanyiza kuwa hai Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kuwafanyiza hai, Israfil atapuliza katika paragumu. Atakapopuliza katika paragumu, kupuliza, watu watatoka makaburini mwao ashtatan liyurau a'malahum, watu watatoka makundi makundi makaburini mwao, kila mtu ana wasiwasi aone kitu gani kakitenda kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, kitu gani ambacho alitenda duniani kitakachosalimisha roho yake. Siku nzito, yauma la yanfa'u mal wala banun illa man ata Allah biqalbi salim, siku ambayo mali ya mtu haitamfaa, watoto wa mtu hawatamfaa, ila mtu atafika na roho ya kujisalimisha na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nu yughni. Siku hiyo mtu atamkimbia baba yake, atamkimbia mtoto wake, atamkimbia mke wake, atamkimbia rafiki yake, atamkimbia jamaa yake. Siku hiyo mtu anatafuta jambo ambalo litamsaidia japo nafsi yake peke yake anusurike na adhabu ya Mwenyezi Mungu.